Nilivyoona hali ile ikaendelea kunitia mashaka, lakini kwa hali niliyomkuta nayo mwenzangu kwa wakati ule alivyokuwa, nikasema na haya matukio ninaunganisha, huyu binti siwezi kumwacha hapa, inabidi turudi Dar es Salaam. Basi alikaa sekunde kama 25 hivi 30 hajajibu. Akaniambia bwana, mimi Dar es Salaam siwezi kurudi. Nikamwambia kwa nini? Basi tulibishana sana katika eneo hilo la kurudi. Alikataa kata kata.
Huyu mzee alifahamika kwa jina la Saidi Kibole ambaye alitrend sana katika nyimbo mbalimbali za Diameter. Mojawapo kati ya nyimbo ambazo aliweza kutrendi nazo ni Nisamee, lakini pia Fala pamoja na Kidampa ambayo alipita pita mwishoni, lakini trending kubwa ilionekana haswa katika nyimbo ya Fala pamoja na Nisamee. Lakini pia kuna nyimbo nyingine ambayo amewahi kuifanya ambayo ilikuwa inaitwa Usichezee Nyeti Zangu, Sitaki Nyeti Zangu Zichezee. Ilikuwa ni nyimbo ya Kamba the Don. Sasa kwa bahati mbaya huyu mzee hatumuoni tena duniani kwa maana ya amefariki. Na hapa nitakuelezea chanzo halisi cha msiba wake ama kifo chake, lakini kubwa zaidi kabla tujaendelea nikukumbushe tu, tumia sekunde yako moja hivi sasa kubofya hilo neno subscribe, neno lililopo chini hapo hivi pembeni mwa video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Bongo Jambo Online, lakini pia ujihakikishie haupitwi na kila update pamoja na exclusive mbalimbali ndani na nje ya mipaka. Yes, as we know ni kwamba nyimbo nyingi ambazo zimefanyiwa challenge na huyu mzee ni kama vile zilikonka mioyo za mashabiki wengi ambao hasa walikuwa wakiumizwa na mapenzi. Sasa chanzo halisi cha kifo chake inasadikika ya kwamba ni mawazo mazito ambayo yalikuwa yakimkabili, na hii yote mbali na zile nyimbo alizokuwa akizifanyia challenge, uhalisia ni kwamba mzee huyu alikuwa amepitia matatizo mengi hasa ya kimahusiano, na ndiyo maana alikuwa akionekana kuumia na kuguswa na hisia nzito pale anapofanya challenge za nyimbo za mahusiano. Sasa inasemekana kwamba alikuwa na msongo wa mawazo, msongo ambao umesababisha ama umepelekea kufikwa na umauti. Sasa kubwa zaidi ni kwamba duniani tunapita tu, lakini pia dunia hii kila mmoja ataiacha kama alivyoikuta. Kubwa zaidi ni kila mmoja kujiombea mwisho mwema. Wewe una lipi la kusema juu ya mzee huyu, lakini pia ulikuwa unamkubali kwa kiasi gani? Dondosha komenti yako hapo hivi katika comment section, lakini pia hata kama huna maoni yote basi pita tu kwa kuandika RIP.